Dini ni mshikamano kwa wanaoamini, elimu ni maandamano kwa wanaojifunza, kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat.
Naam.
Hakika ya halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini baina yake kuna mambo yanatatanisha.
Naam. Naam.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Nikukaribishaye mimi ni Rashid Salim Mohamed, na leo niko naye nguli Sheikh Salim Saba, shekhe wetu na miongoni mwa wanazuoni wetu hapa visiwani Zanzibar. Na kipindi hewani ni kipindi cha Uislamu kwa Hoja, kinakujia kila siku za Ijumaa ifikapo 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na leo kwenye kipindi chetu cha Uislamu kwa Hoja tutaangalia juu ya vipaumbele, ukifahamu ya kwamba mwanadamu ni tofauti na mnyama. Unatakiwa uwe na plani, uwe na vipaumbele, na kila mtu anakuwa na vipaumbele vyake. Kwa hiyo jambo la kupanga maisha ni jambo muhimu sana, vipaumbele. Lakini tuko naye Sheikh Salim Saba hapa na tunazungumzia vipaumbele.
Naam.
Karibu sana.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah. Amma ba'd, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Rashid, jambo la vipaumbele linamhusu kila mtu duniani.
Naam.
Ukiondoa mnyama kama ulivyosema.
Naam.
Pengine anavyo lakini haionekani viko dhahiri kuliko kwa binadamu.
Naam. Kwa binadamu.
Sasa binadamu lazima awe na vipaumbele. Labda hili neno kipaumbele huenda likawa ni msamiati ambao wengine hawajazoea kuutumia, wanausikia sikia tu. Kipaumbele ni neno lilotengenezwa na maneno mawili, kipa na umbele. Yaani kinachopewa umbele au kinachopewa nafasi ya kwanza katika maisha ya mtu.
Naam.
Labda nitoe mfano wa tukio hili.
Naam.
Ikiwa mtu umelala na huna nguo hata moja, alafu ukasikia bomu limeripuka nje ya mlango wako, unakimbia kutoka, pana nguo mbili, shati na suruali, ipi ambayo utaanza kuivaa? Bila shaka utavaa suruali kwanza, kwa sababu ikiwa umeshindwa kuvaa shati unaweza kutoka nje tumbo wazi, lakini ukianza kuvaa shati alafu hujavaa suruali kutoka nje, sasa una shati bila suruali, itakuwa ni kichekesho kikubwa sana.
Naam. Naomba nikuchokoze Sheikh Salim Saba.
Ndio.
Sasa huyu bomu limeripuka, lakini kuna yule ambaye alikuwa anakoga mtoni. Swali la uchokozi kidogo.
Ndio sasa.
Kuna yule ambaye anayekoga mtoni, amepachika nguo zake, nguo katoweka hazipo, lakini kapata kijipande cha nguo tu sasa. Kipaumbele kitakuwa kiko wapi? Huenda kikifunika mbele kitatosha mbele, kwingine hakiingii. Kipaumbele itakuwa mbele, itakuwa nyuma.
Mbele, mbele.
Na huenda wakati wa sala umefika, nataka kusali.
Mbele, mbele, kwa sababu mbele ndo kunakotofautisha jinsia. Nyuma kila mtu anayo inafanana, lakini mbele zinatofautiana. Kwa hivyo watafunika kile ambacho kinatofautiana na wengine. Ndio waliposema wanazuoni kwenye vitabu.
Naam.
Mbele ndio bora zaidi kufunika kuliko nyuma.
Wengine wanasema nyuma kuna tisha zaidi
Ndio kwa sababu ya binadamu na uhuni wake. Lakini logic inaonyesha mbele ndio pakufunika.
kufunika.
Na mimi nakumbuka zamani tulikuwa tunakwenda njia za Dodoma kule, tukipita maporini na gari, kuna wanawake huwa wanakoga kwenye madimbwi.
Naam.
Wakituona wanatupa migongo, hawatutizami. Kwa sababu sehemu za mbele wanazistiri, wanatuachia tuziangalie sehemu za nyuma. Na mwanamume vile vile kama unakoga uko utupu alafu wamepita wanawake, wape mgongo, ni afadhali kuliko kuwaelekea kwa mbele, unaweza kuwatisha kwa jinsi vile ulivyoumbika.
Naam.
Kwa hivyo ala kule hali vipaumbele.
Naam.
Tunazungumzia kile kitu ambacho kama kuna choice, kuna kuchagua kufanya zaidi ya moja, kipi ufanye kwanza?
Vipaumbele. Naam. Naam.
Hicho ndo kipaumbele.
Kipaumbele.
Kwa sababu kwa mfano wazee wa zamani wanasema ikiwa nyumbani hakuna chumvi wala sukari, na wewe pesa yako ni ndogo, ukinunua chumvi hutaweza kununua sukari, na ukinunua sukari hutaweza kununua chumvi. Unanunua nini? Unanunua chumvi, kwa sababu chumvi ndio ingia kwenye vyakula zaidi kuliko sukari. Sukari inaweza ikasahauliwa kwa muda.
Naam.
Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba kipaumbele.
Asante.
Sasa Muislamu lazima awe na vipaumbele.
Naam.
Vipaumbele vyake viwe nini? Imani yake ya Kiislamu iwe ndio kipaumbele cha kwanza. Kutimiza wajibu wake kwa Mwenyezi Mungu iwe ndio kipaumbele cha kwanza. Kujiepusha na vya haramu iwe ndio kipaumbele cha kwanza. Halafu haya mengine yote atafanyaje?
yatafuata.
Naam.
Sasa ndio maana unakuta mtu anakwenda tulikuwa tunapiga kelele siku zote. Wakati mwingine kombe la dunia.
Naam.
Kombe la dunia linaonekana dunia nzima. Lakini kuna mtu anakaa kutizama mechi za kombe la dunia mpaka sala zinampita. Kipaumbele cha kwanza sasa kimekuwa ni kutizama mpira kuliko kumwabudu nani?
Mpira. Mola wake.
Mwenyezi Mungu. Sasa hapa ana tatizo huyu katika vile vipaumbele. Ameshindwa kuona, hata akaenda kusali basi akili yake itakuwa goli lishafungwa huko, mbona kelele na nini? Hana tena khushuu katika ile sala.
Ibada.
Sasa tunasema kipaumbele kwanza tutizame Mwenyezi Mungu anataka nini, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anataka nini, lipi wajibu wetu na lipi haramu kwetu. Hivi ndio vipaumbele katika maisha. Umeshaingia kwenye familia, kipaumbele chako cha kwanza katika huduma ni kuhudumia familia yako.
Naam.
Sasa sije kuwa wewe unatoa mchango wa maskani lakini nyumbani unashindwa kupeleka kitoweo. Sasa kipaumbele gani ulichokuwa umekiweka hicho? Kuna mtu anatoa kipaumbele kwa pakti ya sigara lakini nyumbani kwake hajapikwa chai. Yeye anakwenda kununua pakti ya sigara, nyumbani kwake hakuna chai. Kipaumbele gani sasa hicho kakiweka? Kwa hivyo vipaumbele ni yale mambo ambayo yanakupasa kwanza katika maisha, yanakupasa kwanza katika ibada, lazima yale uyape nafasi ya kwanza, halafu mengine yaje nafasi ya pili.
Sawa. Sheikh Salim Saba, ya kwa mazungumzo ambayo sasa hivi tunasikia ama uhalisia unaonyesha uko hivyo, wanawake wengi wa kileo wanasema mapenzi yameondoka, mapenzi yameruka, wanakuja kwenye ndoa walio wengi kama mamlaka za mapato. Kwa kipaumbele ni kuja flus, kuchuma, kuchenji.
Uchenji.
Hii ina athari gani hasa kwenye maisha kwa uzoefu wako?
Sawa, umelizungumza upande mmoja kwa kulibalance, na wako wanaume ambao wanawaoa wanawake kwa vipaumbele tofauti pia.
Naam.
Kuna mwingine anaoa kwa sababu kwao kuna pesa tayari. Kuna jamaa mmoja nimemsikia sasa akisema, mimi bwana, kuoa mwanamke maskini basi mimi lazima niwe mwanamke ambaye kwao kunajiweza.
Naam.
Umeona kazi hiyo? Kwa sababu nikipata tatizo watoto wangu watasaidiwa na watasaidiwa, siwezi kwenda kutia nguvu yangu kwa watu maskini. Kwa hivyo inaonekana jamii sasa hivi inabadilisha vipaumbele katika jambo la ndoa.
Naam.
Na hiyo nayo ni mada umeigusa, lakini mada kubwa sana vipaumbele. Tumewahi kugusia gusia, lakini bado inaonekana inataka kutanuliwa zaidi.
Naam.
Kwa hiyo watu wanabadili. Na wengine sasa hivi wameweka sasa mwanamke kama hana elimu ya kuweza kuajiriwa, mimi simuoe. Mwanzoni ilikuwa ni hawa wazazi wasema mwanamume ambaye hana elimu ya kuajiriwa au hana kazi ya maana simuozeshi binti yangu. Ilikuwepo. Na sasa hivi na wao wanaume sasa wanaanza kuweka vipaumbele vyao kwamba mwanamke kama hana uwezo wa kufanya kazi na mimi simuoe. Atakuwa goalkeeper tu anasubiri kudaka tu. Mimi nipige mashuti, lakini naye apige mashuti na mimi nidake. Kwa hivyo vingine nadhani vinabadilika kwa sababu ya maisha yenyewe jinsi yalivyo. Lakini vingine vinabadilika kwa sababu ya roho za watu zimeshakuwa zimebadilika. Watu wanaishi kwa tamaa zaidi na magutu magutu.
Kwa hiyo kuondoka kwa lile lengo fadhfar bidhati dini tarbati yadaka, ndio majuto ambayo tunayapata sasa hivi kwenye ndoa.
Batia daka basi. Sa kabisa. Kabisa ni moja katika hiyo kwamba mwanamke ikiwa hajawa amewiva kiimani na mwanamume kama hajawa amewiva kiimani, basi ndoa yao itakaa katika namna tofauti ukilinganisha na wale ambao wamewiva kiimani. Na ikiwa mmoja kawiva kiimani kuliko mwingine, basi yule mmoja ndo anakuwa lile, ndo anasema ringi la nyuma la baskeli, pedali zinasukuma lile tu, la mbele linaamua twende wapi, lakini halifanyi kazi yote. Kazi yote inafanywa na mtu huyu mmoja. Hizo ni changamoto katika mambo ya ndoa, kwenye vipaumbele. Na ndio maana watu sasa hivi wanachunguza sana kwamba mimi nataka kuingia pale, lakini vipaumbele vya yule mwenzangu ni nini na nini. Mwingine kipaumbele chake anataka tuwe na nyumba kwanza. Mwingine kipaumbele chake anataka awe na gari. Si tena zamani tulikuwa tunafikiri utashi wa gari ni wa mwanamume tu.
Mwingine
Siku hizi utashi wa gari pia ni wanawake.
naam.
Kuna mwanamke kama huna gari hakukubali. Tena gari hiyo anataka umwachie yeye. Au yeye ndo anaendesha na kuzunguka humu. Na kuna jamaa mmoja anaendesha pikipiki Vespa, acha Vespa, lakini mkewe ana gari. Sasa watu wanamtania siku akamwambia, wewe bwana, mbona mke wako anaendesha gari unaendesha Vespa? Akasema ile gari langu, lakini nimempa yeye kumtuliza ile roho yake, wahaka wake wote gari. Mimi natembea na kivespa hichi. Yeye mume anatembea na Vespa, lakini mkewe anatembea na nini? Na gari. Na hilo gari ni la mume, sio la mke. Kwa kutafuta ile amani na utulivu ndani ya nyumba yake. Kwa hivyo vipaumbele vimetofautiana. Vingine ukivifuatisha mnaweza mkenda mkawa mko salama, lakini pengine tena mwisho mnaharibikiwa kwa sababu ya vipaumbele vya mmoja dhidi ya mwingine.
Lakini kama kiongozi jumla jamala, hasa kiongozi ambaye anaongoza watu, tukiangalia taswira ya vipaumbele vya yule ambaye ni kiongozi anaongoza watu ni vipi hasa?
Sawa. Ukishakabidhiwa taasisi au serikali au eneo la serikali au taasisi, ni lazima kuangalia vipaumbele vyenu nyote, sio vya mtu binafsi.
Na kwa hivyo hata hizi ilani za uchaguzi za vyama vya siasa havivi vipaumbele vya yule mtu mwenyewe, vinakuwa vipaumbele vya jamii nzima.
Naam.
Huenda ikawa kavibuni yeye au kuna kamati zimewekwa kwa ajili ya kutengeneza, lakini zinafanya utafiti ndani ya jamii. Vipaumbele vya jamii ni nini?
Naam.
Mathalan, unaweza kumkuta kiongozi akasema uwezo wa kiuchumi wa taifa hili hauwezi kugawanywa katika sekta zote za maendeleo na ukafanya kazi kwa wakati mmoja. Ni lazima wakati mwingine tupeleke nguvu upande mmoja, alafu upande mwingine tupunguzie nguvu. Sasa tunatafuta kipaumbele. Mwingine anaona kipaumbele ni barabara, kwamba tukizifungua barabara zikawa za lami, hali ya uchumi itabadilika haraka na watu wataishi vizuri. Kwa hivyo anapeleka fungu kubwa kwenye mambo ya barabara, huku anapunguza. Alafu anakuja mwingine au yeye mwenyewe baada ya kuona mambo ya barabara yamekaa sawa, atapeleka kwenye huduma ya maji, atapeleka kwenye huduma ya umeme, atapeleka kwenye huduma ya elimu, anapeleka kipaumbele. Na chanzo cha vipaumbele ni nini? Ni kwamba uwezo hautoshi. Nchi tajiri kama ukichukua Saudi Arabia, Kuwait na nani, hana cha vipaumbele, kwa sababu salio lake linamruhusu kufanya lolote wakati wowote. Kwa hivyo yeye hana cha kipaumbele chochote kinachokuja mbele, anatumia tu, anatatua. Ndio kama wewe Bwana Rashid, unaweza kwenda sokoni ukakuta kuku wazuri, ukakuta nyama nzuri, ukakuta samaki wazuri, ukachukua vyote, ukasema vyote vite wewe, ukavipeleka nyumbani vikakaa kwenye freezer, mkeo akachagua kupika kipi kwa siku ile.
Naam.
Lakini maskini akishakupika pale akakuta pana nyama, pana samaki, pana kuku, atanunua vyote?
Atambia salamu alaikum.
Au atatafuta kipaumbele. Kipaumbele ni dagaa tonge, atakwenda kuchukua dagaa tonge ndio nalo. Kwa hivyo kwa sababu ya ule uwezo wake.
Aiyo.
Asili ya hii kuweka vipaumbele ni ule uwezo hautoshi kufanya yote. Kwa hivyo hebu tuelekeze kwanza hapa, alafu tukimaliza hili tufanye hili.
Asante, nakushukuru sana.
Jazakallah khair.
Naam, mtazamaji, basi na sisi hatuna la ziada katika kipindi chetu hiki cha Uislamu kwa Hoja. Tukushukuru sana kwa kuendelea kutuchagua na kuamua kuwa nasi. Kumbuka huwa tuko naye Sheikh Salum Saba na tunapata mengi, tunajifunza mengi. Kipindi ni Uislamu kwa Hoja. Mimi ni Rashid Salum Hamid. Hadi tena Ijumaa ijayo panapo majaliwa.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.